Tufanye sisi ni jukumu letu wana Simba wote Tanzania nzima. Simba si ndio ya kwetu?
Kama mmeweza kwenye African Football League hapa mnashindwa.
Tunashindwa vipi hapa? Na hii ni mechi tena ni mechi kubwa barani Afrika. Hii inakwenda kumpa nani bingwa bara la Afrika. Ni mechi ya Simba na Simba tarehe 29. Hiyo mechi ndio inakwenda kumwambia nani bingwa wa Afrika mwaka huu.
Pale maamuzi ndipo yalipo.
Pale ndio kwenye maamuzi pale. Kuna kwingine kote kuna sherehesha tu. Lakini bingwa ni kati ya Simba na Al Ahly. Mechi kama hiyo unakosaje? Mechi kama unakosaje mechi anayeshinda pale ndio bingwa.
Yaani atakayepita
Yakubali ya bebe haya.
kwa Simba Sports akishinda kwenye dimba la Benjamin Mkapa tunapigia mstari moja kwa moja.
Mimi nina asilimia 100 Simba anachukua hapo, anashinda goli 3 kama nilivyosema interview yangu iliyopita kwamba goli 3 ndio wana Simba sisi tutasimama. Lakini nataka kuambia Simba ni nzuri na tuhamasishane Watanzania wote, wapenzi wa Simba wote, tumsaidie Ahmed Ally kwamba hii kazi si ya kwake peke yake, hata sisi natuhusu.
Asipitishe kispika mwenyewe bali na nyie muwe wajumbe wa kispika.
Kwa sababu kila mtu sana starehe bana. Tarehe 29 ni mechi kubwa barani Afrika. Zote waangalie. Afrika nzima kuna mechi inayoangaliwa kama ya tarehe 29 saa 3 usiku. Hizi zingine zote TNTN tu. Mechi ni moja tu ndio ya kwenda kuamua bingwa. Simba na Al Ahly saa 3 usiku tarehe 29. Tumpunguzie majukumu Ahmed Ally.
Mzee Masatu, baada ya Samson Mbangula kufanya kwake pale Jamhuri Stadium, Benchika alirudi nyumbani kwa ajili ya kozi ya siku 5.
Naam.
Na yakawepo maneno ambayo yanasikika kwamba pengine amesusa, kwamba pengine anaweza asirudi, lakini amerejea na umezungumza vyema kwamba urejeo wake umeona mabadiliko kwenye mechi dhidi ya Mashujaa. Unadhani kile alichokipata uko nyumbani kwenye kozi aliyoipata inakuja kuongeza kipi kuelekea mechi ya robo fainali ya Simba Sports dhidi ya Al Ahly?
Unajua kwenye mpira kila mtu ana mtazamo wake. Mitazamo kwenye mpira huwa haifanani. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na mawazo yake. Wewe unaweza kusema Benchika kaondoka, unaelewa? Lakini mwajiri wake alikuwa na taarifa sahihi kwamba anakwenda kozi ya siku 5, na kweli ilikuwepo barani Afrika, makocha wote bora. Kama nilivyokuambia, yule ni mwalimu wa 3 kwa bora barani Afrika. Kwa hiyo anajua majukumu yake, nini afanye. Umenielewa? Kwa hiyo kurudi kwa Benchika naona sisi tumeimarika zaidi. Ila tu kitu kimoja nilikuwa naomba. Yaani viongozi wa Simba wangefanya hili, lilikuwa jambo jema sana. Pamoja wamechelewa, wangeomba, kwa sababu hili swala tunalokwenda nalo tarehe 29 ni la kitaifa.
Lipi hilo mzee Masatu?
Wangeomba wachezaji wetu wabaki. Kwa sababu almost watatumia karibu wiki nzima hawapo. Na leo tukiangalia mpaka tarehe 29 kama wiki mbili tu. Si ndio? Wangeomba TFF,
Leo tarehe 18 zimebaki siku 11.
TFF ni walezi, ndio wenye mpira wao. Na nielewa, vilabu ni watoto. Ina maana kama wangekuwa wameandika viongozi wetu barua kuwaomba, jamani tunaomba mwalimu mwenyewe kwanza karudi na vitu vipya. Au watachelewa kuvipata, alafu sasa tunakwenda nalo la kitaifa. Hivi tunapokwenda kumtoa Al Ahly, sifa tunapata Simba peke yetu?
Ni nchi nzima
TFF haiwahusu.
wanahusika
Sasa watakuwa wapelekewe barua wale viongozi wa TFF, jamani tunaomba hawa wachezaji hebu tuacheni wakae na mwalimu kidogo. Mwalimu kaleta mavitu mapya, ana vitu vigeni viwafikie kwa wakati sahihi pakiwa pamoja. Hii ni tunakwenda kucheza mechi za friend match, si ndio? Tunakwenda kucheza mechi za kirafiki.
za kirafiki
Wangetafuta watu wakalipress wakaenda. Na sijui kama wachezaji wa Simba wakiachwa wangekuwa wameomba kuachwa, timu ya taifa inaweza ikayumba. Hapana, si mnaelewa? Kwa sababu unaweza kuona wigo mkubwa kuchagua wachezaji karibu dunia nzima wakawaita. Lakini viongozi sijajua nini mawazo yao, au ni bahati mbaya hili hawakuliona, lakini ilikuwa la muhimu sana kwa sababu tunakwenda kucheza mechi ya kitaifa. Yaani Afrika nzima ndio wanasubiria mechi ile.
na siku si nyingi sasa.
Kwa nini viongozi wanasinzia? Ile tukao ungekuwa wameomba. Nina imani TFF ingekubali. Kwa sababu jambo hili kwenye vilabu vingi duniani vinafanya wakiwa wanakaribiwa na mechi kubwa ya namna hiyo. Lakini yote tuachane nayo. Kikubwa zaidi, kila mwana Simba amhamasishe mwenzake tarehe 29, mechi bora kabisa barani Afrika inafanyika saa 3 usiku. Twende zetu Benjamin Mkapa.
Umeanikiza vizuri na ni sehemu ya hamasa ya kuwaita wanasimba na hata wale ambao sio wanasimba.
Kuja kushuhudia mnyama akifanya kwake kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika, na ikiwa ni robo fainali ya nne kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, lakini ni ya nne na moja ya shirikisho zinakuwa robo fainali tano. Nina hili ambalo ningependa kusikia kwa sababu ulianza kulizungumza na kuliweka sawa zaidi la kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube. Simba Sports imepeleka ofa ya kumhitaji striker huyo kuja Msimbazi. Dau lake ni milioni 700 za timu ambayo inahitaji, basi wafunguke hiyo fedha kwa ajili ya kumchukua mchezaji huyo. Thamani ya fedha iliyotajwa inarandana na Simba Sports kumhitaji mchezaji huyo, au fedha iliyotajwa ni kubwa kuliko kiwango cha mchezaji huyo?
Unajua kwenye maisha sasa tunakuja kwenye maisha kuna bahati. Unanielewa? Kwenye maisha kuna nini? Kuna bahati. Dube anaweza akapata hiyo hela
Milioni 700.
Milioni 600. Lakini ingekuwa mimi nisingemhitaji Dube. Kwa sababu Dube alikuja bure. Simba tukamkataa. Leo tunakwendaje kwenda kutukuweka ofa kubwa namna hiyo?
Alikuja bure Simba Sports.
Muulize. Dube alikuja mwenyewe hapa. Cha kwanza ameanza kabisa bismillah, amekuja Simba Sports Club. Simba anasema mtoto mdogo sisi hatuwezi kuwa naye. Sasa leo hii tunapelekaje ofa kwa mtu wa namna hiyo? Tutafuta wachezaji wengine. Acha Dube watu wagombee.
Lakini hao wengine ni Al Hilal kwa hapa ndani.
Acha wachukue, acha wachukue. Brother, acha wachukue watu wengine. Kama ningekuwa mimi hiyo ni aibu.
Hana nafasi Simba Sports.
Hata kama itapatikana atakuwa nayo, lakini ni aibu, huwezi kuona ni aibu mtu aliyekuja mwenyewe akiwa mtoto mdogo na uwezo mkubwa, hana mainjari kama sasa hivi.
kwa fedha ambayo
Sawa. Leo mnakwenda kutengeneza ofa tena kutaka kumrudisha. Kuna nini hapo? Ina maana sisi scout yetu sasa haifai. Nilikuwa mimi singepeleka ofa kabisa.
Umezungumzia mechi kubwa ya Simba dhidi ya Al Ahly ambapo semaji hufanya kwake kispika huwa kinapita mitaani na kubwa hasa ni kuwaita wana Simba kuja dimba la Benjamin Mkapa. Lakini wana Simba wanaizungumza pamoja na wanayanga wenyewe pia wanalizungumza ile kuhusiana na Mamelodi Sundowns, na kwa namna ambavyo siku hizi mbili tatu ambapo Yanga amecheza na Geita Gold pamoja na Azam ni kwamba ni kama wanawaadaa hivi Mamelodi. Unadhani kwamba Gamondi kwa mbinu anazozitumia anaweza kufaulu kuupita mfupa mgumu ambao anakwenda kukutana nao tarehe 30?
Mimi hilo siwezi kuwajibia, wenye timu yao wapo, wao waite waulize swali hilo. Mimi sitaki kuzungumzia mechi sio nihusu. Mimi siwezi kuzungumzia mechi mimi yanihusu.
ambayo
Mimi mwana Simba, mimi napambana na timu yangu, au wenyewe watajua na timu yao.
Wapambane na
Wapambane na hali zao wenyewe. Mimi tu nachozidi kusema na wahusia wana Simba wenzangu popote walipo Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, tumsaidie Ahmed Ally, tujaze uwanja. Hii kila mtu anahusika kwenye mechi, ni mechi bora ambayo inatazamwa Afrika nzima. Mechi bora ndio inakwenda kutoa bingwa ni nani?
Uwanjani utakuwepo.
Mimi kama kawaida yangu brother, starehe unakosaje? Na Simba ndio maisha yangu.
Kwa pale unakwenda kushuhudia zile burudani kwa macho.
Burudani, burudani, burudani. Kila mtu na ndugu yake, kila mtu na mwanae. Simba ndio maisha yangu mimi. Lazima niende mapema. Ndio maana nasema tiketi ziruhusiwe kuuzwa mapema. Tusisubiri mpaka tarehe ngapi, sisi wiki moja gani. Kwanza zikianza kuuzwa sasa hivi kuna shida gani? Zikianza kuuzwa sasa hivi tiketi kuna shida gani?
Ni utaratibu sasa wa shirikisho wenyewe la mpira barani.
Sasa ile ni electronic, unakwenda unanunua mfungo na kwenda moja kwa moja kule. Huwezi kwenda barabarani ukatengeneza ukafanyaje ukatengeneza kwa hakuna mpaka uwe
Wanahofia labda pengine kuingilia hizi ratiba za FIFA ambazo zipo hapa kikalenda, mechi za kirafiki kimataifa pengine.
Hilo si soko, hili si ni soko. Hilo ni soko, unaliposti kivyake, unanunua tiketi kivyako, timu ya taifa ikija watanunua kivyao. Ile kadi moja si unaweza kununua tiketi hata 100 kwa mechi mbalimbali, kwani hairuhusu?
Inaruhusu.
Basi ila ina shida.
Liweko sawa hilo, liangaliwe kwa
Liangaliwe mapema, turuhusu mapema tiketi tuanze kuzinunua mapema. Tusisubiri mpaka muda unakwenda unaanza kukimbizana bila sababu. Na nchi inafahamika, mara network imegoma, mara imefanyaje, sijui nini. Tutengeneze mapema.
Sasa hivi ni international break, lipi unalo sasa la kuambia uongozi wako wa Simba Sports, lakini la kuambia mashabiki wa Simba na wadau wa soka?
Mimi ni ushauri uongozi wa klabu ya Simba, ikiwezekana wao wenyewe wanajuana, waitane. Tunahitaji ni umoja tu. Timu ni nzuri, tunahitaji sisi ni umoja tu.
Wakae mezani, kwa sisi tunajuana. Katika Simba sisi tunajuana kwamba Simba akisema leo mimi napata goli 5, Simba anapata. Uwezo upo, inawezekana kwenye Simba. Wao wenyewe wanajuana.
Kinachotakiwa ni kukaa sehemu
Ni kukaa sehemu moja kuzungumza, waitane tu jioni wakati wa futulu, wagonge glasi zao na juisi pale, wakiajenga wapeane 5 5 5, au tuende zetu kwa Mkapa tarehe 29 tuone
mambo yatakuwa vipi,
mambo yatakuwa vipi. Sisi tuna tatizo lingine, tunachosubiri tarehe hiyo ifike.
Na bao tatu ulizozizungumza zipatikane.
Zipo. La kawaida kama tunarudia tena. Sisi hatushangilie goli 2. Sisi tunaanza kuinuka la 3.
Mzee Masatu, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana rafiki yangu.